Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watoto naomba tusikize tafadhali.
Bila kupoteza wakati kwa sababu Isha iko karibu sana na sisi imebakia takriban robo saa. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja kutaja matokeo ambayo kwamba tumefanya msabaka leo hivi. Tutaanza namba 3. Namba 3 si mwingine bali ni Khadija Ahmed. Khadija Ahmed ndiye aliyenyakua nambari ya 3 katika kitengo cha juzuu 1.
Haya, juzuu moja, takbir.
Takbir!
Si mwingine namba 3 isipokuwa ni Khadija Ahmed ndiye amechukua nafasi ya juzuu moja namba 3.
Ahmed.
Nitamuomba Sheikh wangu Abdurrahman Jele kwa ajili ya kuja kutoa zawadi hii ambazo zimedhaminiwa na Al Haajar Creation pamoja na TV yetu ya Al Haajar TV. Naam, Chief Judge.
Naam. Mwanafunzi aliyechukua nambari 2 katika kitengo cha juzuu 1 ni Nuria Ahmed. Nuria Ahmed.
Nuria Ahmed ndiye amechukua namba 2 katika juzuu moja. Takbir. Haya, dadangu Nuria huyo hapo, mashallah.
Allahu Akbar.
Ningemuomba mzee wangu Sheikh wetu Sheikh Wali aje atoe hii zawadi.
Nambari ya kwanza. Nambari ya kwanza katika kitengo cha juzuu 1 ni Inas Fauz. Inas Fauz ndiye
Takbir.
aliyechukua nambari ya kwanza. Inas Fauz.
Inas Fauz ndio amejichagulia nafasi ya kwanza. Ningemuomba ndugu yangu Waziri Mbwarali kuja kupewa zawadi hii. Amejishindia kwa kuwa wenyewe Abdul Fattah jana ameniambia Al Haajar tunakuwa kiteknolojia.
No.
So amejishindia tablet kutoka kwa Al Haajar TV yenye thamani ya shilingi 15,000 pamoja na pesa taslim. Waziri, naomba aishike tu vizuri tu. Inasa akiwa amejikatia ama amejishindia zawadi hiyo. Mwaka jana tunakumbuka ilikuwa ni Fatma Yusuf mwanamke. Mwaka huu juzuu moja nayo pia wanawake wametawala.
Basi hata sikuangalia, kumbe ni wasichana wote ambao kwamba wamechukua namba. Mashaallah, Allah wahifadhi wote. Na katika masala ya zawadi iliyotolewa kwa mshindi wa kwanza, amepewa tablet. Katika kushauriana kwetu, baadhi yetu walisema kwamba tablet huenda ikamharibu mtoto, lakini hilo si la ukweli. Tablet ilivyo haimharibu mtu kwa sababu haizungumzi wala haisikii, wewe utakavyoitumia. Kwa hiyo mzazi wa Inas Fauz tumempatia tablet, akiharibika ni wewe mzazi, manake hajaifungua hapa wala haijatiwa programu yote wala hakuna application. Nyinyi nyumbani ndio mtajaza application, mtajaza programs, mtaangalia ya kuangalia. Kwa hiyo mtoto wenu tumempatia tablet kwa faida za kimasomo, na tablet inao faida nyingi na pia kunao hasara nyingi. Ni wewe mwenyewe utakavyoitumia. Kwa hiyo itumieni kwa uzuri, muongozoni mtoto wenu huko ndani, anaweza akadownload maquraa wengi wale ambao kwamba wapo ulimwengu mzima, na akasikiliza Qur'ani na akafaidika nayo hiyo tablet. Kwa hiyo
Alafu ndugu yangu Abdul Fattah, tablet tulompa ni za kiteknolojia zaidi. Wewe mzazi kama unaona itakutatiza, Al Haajar TV tuko na watu wa ICT wengi. Njoo tukuje tuwasiliane na wewe tukupe programu ambayo tablet unaweza icontrol kupitia simu yako. Ukitaka mwanao alale by saa 2 Tutakupa software by saa 2, hiyo tablet itajifunga na atalala bila kusema atatumia usiku kiwa wewe umelala. Naam, Abdul Fattah.
Naam, bila kupoteza wakati tutaenda kitengo cha juzu tatu. Nambari ya tatu, kitengo cha juzu tatu, si mwingine naye ni Suhaila Ibrahim.
Namba 3, takbir.
Allah
Suhaila
Ibrahim.
Ibrahim ndio amechukua nafasi ya tatu. Suhaila ndio amechukua nafasi ya tatu katika juzuu tatu. Ningemwomba Mheshimiwa Shekue Kahale uje ututolee zawadi hii hapa. Naam. Wamekupendekeza wewe. Ningekuomba mheshimiwa hiyo chupa tuifungue tu, ina nembo maalum ya Al Haajar ambayo akienda nayo madrasa wenyewe wanasema lazima waringe. Kwani kuna mmoja Sheikh Abdurrahman Jele ananiambia mwaka jana kuna nyumba ililiza watu kwa sababu kuna mtoto alipata certificate ya Al Haajar tu. Mwaka huu akasema wao hawakubali na wao ni lazima washiriki mwaka huu. Namba
Mshindi wa pili wa kitengo cha juzuu tatu ni Arafa Muhammad.
Arafa Muhammad, msichana huyo. Naona kina baba mwaka huu tumepigwa na teke. Haya, Sheikh Sugo kutoka Al-Wood Foundation, nitakuomba uje utoe hii zawadi. Ni mshiriki wa pili Arafa Muhammad, msichana wa tano kati ya washindi sita wa makala haya ya pili. Wasichana wameshatupiga na chini hapa. Sheikh, utaifungua tu na wewe. Arafa Muhammad, juzuu tatu, mshindi wa pili. Mabibi na mabwana, mshindi wetu wa usiku wa leo, makala haya ya pili ya mashindano ya kuhifadhi kitabu kitakatifu cha Qur'an. Mwaka jana alikuwa Fatma Yusuf. Mwaka huu kazi kwako Judge kiongozi.
Kwanza kabisa
Naam.
hawa wasichana wamechukua namba nyingi sana. Sisi tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Hatuwezi kusema kwa sababu sisi ni wavulana tuwapendelee wavulana wenzetu, wala hatusemi kwa vile ni wasichana basi tuwahurumieni wasichana. La hasha wakalla. Tena tukiangalia katika maksi zao haswa upande wa juzu tatu, huyu wa tatu ampata 96.5, wa pili ampata 97 na wa kwanza ampata 97.5. Kwa hiyo
Mshindi wa kwanza amepata alama 97.7 nukta tano, samahani.
nukta tano. Sasa utakuta kuna wavulana hapo wampata 96 plain, wengine hata wametai huko, lakini sasa wametai wakiwa chini huko. Sisi huwa tunashughulika walioko juu. Kwa hiyo ni kadri ya uwezo wetu kujitahidi kupeana max kama hizi. Kwa hiyo tutamtaja nambari wa kwanza katika kitengo cha juzu tatu, na vile vile atakuwa ndiye nambari moja katika msabaka mzima.
Namba 1. Naam. Takbir! Watu wameshiba, Abdul Fattah wanataka kusikia jina sasa.
Naomba muitikie takbiri kwanza kidogo.
Takbir! Haya, bado.
Bado
Haya, tupige moja ya mwisho Abdul Fattah, tutajie mshindi.
tafadhalini, hebu itikeni takbir kidogo ndo tumuite.
Wanasema tak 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 takbir! Chief Judge.
Bado wavulana hawajasema, wanaume hawajasema.
Wavulana, haya, wazee wangu tuliobakia. Takbir!
Asante.
Bado angalau hawa washasikia kwamba zawadi zaenda kwa wasichana, hawataki kuitikia.
Ehe.
Haya, mara ya mwisho, bismillah.
Wataitikia tu. Takbir!
Sawa. Kwa hiyo kwa vile umeitikia, basi number 1 atakuja kwa fulani. Yaani nyinyi watu sita, watano wenu bado hamjashukuru. Haya, nambari ya kwanza katika juzuu 3 si mwingine bali ni huu nambari ya kwanza ndiye general vile vile. Si juzu moja, si juzu 3 peke yake.
Na namba huyo wa kwanza shehe, mwaka ujao kategori inaongezeka.
Nawakumbusha. Ehe.
Tunaenda kategori ya juzuu 5.
Kwa hivyo kwanza hawa watatu lazima waende juzu 5, lazima na tutawatafuta alipo.
Naam.
Madrasa, walimu, tutawatafuta hawa wanafunzi. Haya, nambari ya kwanza. Na huyu wa kwanza tutamwangalia zaidi. Aingie juzu 5, eh? Sawa. Na mwalimu wake lazima tumjue nani, eh?
Naam.
Na madrasa yake pia.
Kabisa.
Na sehemu anakoishi.
Naam. Na tujue anatoka Mvita ama Kisauni.
Haya, sawa. Tutamtafuta. Huyu lazima aingie juzu 5. Haya. Na ashike namba pia. Haya. Nambari ya kwanza si mwingine bali ni, mko tayari kusikia? Mtu akisema mko tayari sema ndio, si yeye ndivyo.
Tuko tayari jaji.
Haya. Wa kwanza wa msabaka mzima ni Ahmed Abdurrahman.
Ahmed Abdurrahman, takbir! Ahmed Abdurrahman kutoka Kisauni ndio anajinyakulia nafasi ya kwanza katika juzuu 3.
Wewe hajatoka Kisauni huyo, ametoka Mvita huyo.
Kweli Sheikh Abdurrahman Jele yuko makini. Coordinator wa Mvita hataki iende Kisauni. Ningemwomba Waziri Mbwarali pamoja na mgeni wetu wa heshima Dr. Abdul Fattah waje watoe zawadi hii, ambayo hii zawadi ndugu yangu Abdul Fattah ni tablet nayo yenye worth zaidi ya shilingi 20,000 ambayo imetolewa na kampuni ya Innovas. Hawa ni kampuni ya ICT, wanatengeneza masuala mazima ya website. App unayoiona ya Al Haajar TV imetengenezwa na ndugu zangu wa Innovas, kikosi kazi ambacho kiko pale kikiongozwa na ndugu yangu Mukhtar Blessings pamoja na wengine. Asanteni sana kwa kuwa na sisi kwa siku ya leo. Amejishindia tablet kutoka Innovas pamoja na pesa taslim kutoka kwa Al Haajar TV.
Na vile vile Innovas ndio wao walishughulika na masala ya maswali mpaka yakawa yaonyesha kwenye screen. Innovas ndio wameshughulika alhamdulillah, na kidogo tuifanya technology, na mwakani inshallah technology itakuwa bora zaidi inshallah.